Yes, mambo vipi mtazamaji wa K Sports ya Concept TV? Karibu, mimi naitwa Nicholas John, njoo tuzungumze sports. Bwana, yako mengi lakini kubwa zaidi bwana, hatimaye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba inasemekana wamekamilisha dili kubwa la mshambuliaji Leonel Ateba, Mkameruni huyo, muda wowote ule atajiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tuko naye hapa Gadlisi MURO, mchambuzi wa mpira wa miguu. Utakwenda kusikia mengi na mazuri ya kumuhusu mchezaji husika. Je, ataongeza nini kwenye safu ya ushambuliaji ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Endelea kuwa nasi sako kwa bako ili usilelee matangazo yetu jadidi kweli kweli. Lakini kabla sijazungumza naye chochote Gadlisi MURO, taarifa njema bwana ni kutoka CRDB Bank International Marathon msimu huu ni ya moto kweli kweli. Kama bado hakikisha unajiandikisha ili uweze kuwa miongoni mwa wachache ambao watapata fursa kubwa, fursa hadhimu ya kushiriki marathon ya CRDB msimu huu. Karibu tuzungumze naye Gadlisi MURO. Mambo vipi bro?
Cisco, niko vyema kabisa, namshukuru Mungu.
Okay.
Kama kawaida, kama dawa, kama kawa, bado kinapigwa Cisco.
Ndio.
Naam.
Bwana, yako mengi sana kwenye anga la michezo na burudani, lakini kubwa zaidi bwana, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba walivyocheza mchezo wao wa nusu fainali ngao ya jamii na Young Africans, wakakitazama kikosi chao, mwalimu akasema hapana, naona kuna shida ya mshambuliaji. Na taarifa ambazo zimefika mezani kwetu ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wameshamalizana naye Ateba, mwamba kweli kweli huyu. Tunataka tufahamu kutoka kwako ni mchezaji wa aina gani na nini hasa atakiongeza kwenye safu ya ushambuliaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah, Cisco, leo umetuletea mezani Mkameruni, Christian LEONEL ATEBA Mbida.
Yes.
Ndiyo majina yake manne.
Okay.
Lakini Cisco, wakati Simba Day tayari imekwisha tamatika, wakati ngao ishapigwa mechi mbili, Simba Sports wakiwa washindi watatu, bado tetesi na bado deals zinaendelea kusainiwa.
Yeah.
Kwa sababu kikubwa ni kwamba dirisha la usajili bado halijafungwa. Maana yake watu bado wako ndani ya muda wa kuendelea kufanya usajili pasipokuwa na kizuizi chochote.
Ndio.
Kwa hiyo wengi ambao wanatazama vilabu mbalimbali vinavyojiandaa na msimu huu wa ligi wanahisi ngao ile kuanza, ligi kukaribia kuanza, ni kama vile dirisha limefungwa. Hapana, bado watu wanaweza kuendelea kusajili. Na usisikie pia kwa majirani wengine labda kuna vyuma tena vinashushwa kuongeza nguvu.